Pamoja nami Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4. Nataka tusome hapo kuanzia mstari wa 5.
Jipatie hekima, ufahamu usiusahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri.
Baba Mungu, asante kwa kuwa asubuhi ya leo, mchana huu, imekupendeza kulifunua neno lako mioyoni mwetu. Baba, mioyo yetu ina kiu, ina shauku, inapenda na kutaka. Tufundishe njia zako Bwana, ili tuweze kuziishi mbingu katika siku zetu. Utukufu na wewe hata milele. Amen. Sasa tunajifunza neno linasema nguvu ya hekima. Hii hekima ya Mungu iliamriwa ikae kwa kanisa. Viumbe vingine vyote havina sehemu kwa habari ya hekima ya Mungu. Unaposikia neno hekima, kwa haraka haraka unaweza kufikiri kwamba wanaongea nini. Naomba muulize jirani yako, nini maana ya hekima? Sasa hekima ni nini? Tuanzie hapo hapo. Hekima ni nini? Kwa lugha rahisi, hekima ni maarifa yaliyowekwa kwenye kitendo. Amen. Maarifa yaliyowekwa kwenye kitendo. Sasa naomba unielewe vizuri sana. Unaweza ukawa na maarifa lakini hujayaweka kwenye kitendo. Na kama una maarifa hayapo kwenye kitendo, ndio tunasema ni upumbavu. Bwana asifiwe. Upumbavu sio tusi. Kule Waswahili kule nje wameweka namna kwamba upumbavu ni tusi, lakini upumbavu ni sifa. Ni kwamba una maarifa lakini hujawahi tu kuyaweka kwenye kitendo. Kwa maana hiyo hautakuwa mwenye hekima kwa sababu tu hujayaweka maarifa kwenye kitendo. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, unajua mambo mangapi? Muulize tena, una maarifa mangapi? Na nini ulichokiweka kwenye kitendo katika maarifa ulionayo? Unajua kulikuwa na wanawali 10.
Ukisoma Bible Mathayo sura 25. Ukianza mstari wa kwanza, kulikuwa na wanawali 10, watano wenye hekima lakini watano wapumbavu. Na anapozungumza habari ya wapumbavu, azungumzi wasiookoka. Anazungumza tu umeokoka lakini huweki maarifa kwenye nini? Kwenye vitendo. Hawa wanawali 10 walikuwa na matokeo tofauti. Ukumbuke wote walikuwa na chupa za mafuta, si ndio? Wasoma Biblia wapo hapa ndani? Sikiliza. Wale wanawali watano walikuwa na chupa alafu walikuwa na mafuta. Na kwa maana hiyo walipotakiwa wafanye kitendo cha kuwasha taa, taa ziliwaka. Lakini wanawali wale wengine watano ambao ni wapumbavu, kule kuwa na taa, yani kuwa na taa kuna maanisha umeokoka. Lakini kikwazo ambacho kiliwatokea hawa wanawali wengine hawakuwa na mafuta. Follow me, very important. Follow me carefully. Hawa watu walipotakiwa kuwasha taa, ndipo walipotafuta sasa waende kutafuta maarifa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu haikuwezekana kabisa taa zao kuwaka, ndipo wakahesabika kwamba hawawezi kuwa na ushirika na yule ambaye ameajilia maisha yao. Nifuate kwa makini, nitajielezea vizuri sana. Sikiliza. Wangapi wamewahi kuona matangazo ya sigara? Umeona tangazo la sigara? Ehe, kumbe ni wachache. Hivi mmeokoka mpaka macho yenu hayaoni matangazo ya sigara? Wangapi wameona tangazo la konyagi? Sasa nifate kwamba tangazo la sigara linasema vuta kwa madhara ya afya yako. Kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako. Na sio kwamba watu hawajui. Kuna mtu ni daktari, amesoma mifumo ya mwili kwa miaka 7. Ye anajua sigara na moshi wake unavyofanya kazi, lakini maarifa anayo, ila ana uwezo wa kuyachukua maarifa kwenye kitendo. Huyo mtu anaitwa nani? Mpumbavu. Mjinga ni tofauti. Mjinga sio mpumbavu. Mjinga ni yule hajui. Siku akijua, ujinga wako utakuwa umefanya nini? Umeishia hapo hapo. Kosa chanzo, amini, aha. Hekima maana yake ni kuyaweka maarifa kwenye kitendo. Mwambie jirani yako kwamba ukiyaweka maarifa kwenye kitendo una hekima. Sasa ukienda seli lazima uelezee hivyo. Sio ukienda seli, alisemaje? Alisemaje pale?
Moja tulienda seli. Sasa tukawa tunajifunza somo. Sasa unamuuliza Jumapili tujifunza nini? Yeye ana somo lake. Sio somo la kanisa, yeye ana somo lake. I say. Akatokea mwingine, umejifunza nini? Ana somo lake. Akasema unajua nilikuwa nakumbuka yote, lakini ilipofika tu hapo ukaniambia sema, vikapotea vyote. Definition ya pili ya hekima. Hekima ni uwezo wa kujua nini cha kufanya kwa wakati. B yake yo. Nini cha kufanya kwa wakati? B yake, nani wa kufanya naye? Nani wa kufanya naye? C yake, wakati gani? Wakati gani upasao kufanya ninachopaswa kufanya? D yake, jinsi gani? Ni jinsi gani inanipasa kufanya ninachopaswa kufanya, au ni njia gani ninayopasa kutumia kufanya ninachopasa kufanya. Namba 3, definition ya hekima. Hekima ni kuwa na majibu juu ya kila jambo kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hekima ni kuwa na majibu juu ya kila jambo kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Namba 4, hekima ni nini? Sasa hivi hatutajiuliza hekima ni nini, tutaanza kujiuliza hekima ni nani? Maana anatoka kuwa utendaji, anaanza kuwa nafsi. My God. Sasa hekima ni nani? Sasa hii nataka tusome maandiko. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Naomba msomaji wangu asimame. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 na mstari wa 20 na mstari wa 30.
Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi.
Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sasa maandiko haya yako wazi. Hapa azungumzi hekima ni kitu. Anageuka. Kwa hiyo kwa akili za kawaida huwezi kufafanua, lakini kwa ufunuo wa Roho utaweza kuamini kwamba hekima ni Kristo. Nitasoma vizuri nielewe. Anasema mstari wa 24, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo Anaweka koma. Nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Kristo ni nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya. Kristo sawa sawa na hekima ya Mungu. Unamchukua hapa Kristo ni sawa sawa na nani? Na hekima. Kwa hiyo ukichukua Kristo umechukua nini? Hekima. Bwana asifiwe. Sasa Kristo ni nani? Kristo ni nani? Kristo ni Masihi. Kwa lugha nyepesi, Kristo ni mpakwa mafuta, the anointed one. Na Kristo ni Roho Mtakatifu. Ukisikia Yesu Kristo, wanasema Yesu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wanasema Yesu mafuta. Wanasema Yesu Masihi. Kwa hiyo tunasema sasa Roho Mtakatifu ndio hekima ya Mungu. Hey, haleluya kanisa la Bwana. Nataka twende vizuri sana. Sasa tunapoangalia hii hekima, hekima inamiliki mambo muhimu. Hekima inamiliki zake. Tutakaposoma vinavyomilikiwa na hekima, ndipo utakapojua siri ya ukuu wa hekima. Tutasoma kidogo. Fungua Mithali 8. Kila mtu awe hapo. Sasa hata soma tu msomaji wetu, tutasoma wote. Mithali sura ya 8. Everyone has to be there. Mithali sura ya 8. Tutasoma mstari wa 14, 15, 16 mpaka 18. Kwa 14 mpaka 18. Moja, tusome wote.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Aha. Tusome tena mpaka mstari wa 19, twende.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Bwana asifiwe. Nataka umuulize jirani yako, wewe unamiliki nini? Muulize jirani yako anamiliki nini hapo alipo. Akwambie kama ni peni, madaftari, akwambie anamiliki nini. Kama ana nyumba, pikipiki, ana biashara, akwambie. Havitaharibika. Mwambie uwe huru, niambie unamiliki nini wewe.
Unajua, tunapotajwa kama watu wenye hekima, tunaonyeshwa kama watu wa daraja la kwanza ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu huyu hekima kule duniani hawanaye. Huyu hekima anaoperate tu kwa wana wa ufalme pekee. Sasa huyu hekima ana miliki zake. Nataka ujifunze vizuri sana. Sasa tuangalie cha kwanza anachomiliki hekima. Hekima cha kwanza anachomiliki ni mashauri. Mashauri. Kuna watu wengine sasa mashauri tu, mashauri madogo. We. Kwa mashauri wafalme utawala. Kwa mashauri watu hufanikiwa. Kwa mashauri watu hujua nini cha kufanya. Hekima cha kwanza anachomiliki ni mashauri. Cha pili anachomiliki ni maarifa. Hekima anamiliki maarifa. Cha tatu, hekima anamiliki ufahamu. Cha nne, hekima anamiliki nguvu. Cha tano, hekima anamiliki uweza. Cha sita, hekima anamiliki utajiri. Utajiri na mali. Wealth and riches. Utajiri na mali. Namba 7, hekima anamiliki heshima. Namba 8, hekima anamiliki kibali. Namba 9, hekima anamiliki uzima. Oh God. Sasa huyu hekima hakuna kitu amiliki. Huyu hekima ndio mmiliki wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Na huyu hekima sasa amekuja kwako kwa njia ya neno lake, yani maarifa yake. Amekuja kwako, anataka wewe umfanye uwe kitendo chake. Anakutaka wewe umfanye yeye awe kitendo chako. My God, hallelujah. Naomba unielewe, unapomfanya hekima kuwa kitendo chako, ina maana vyote anavyovimiliki vinaanza kufanya kazi na kuonekana na kuwa vya kwako wewe kihalali. Mmekataa. Mpigie Bwana makofi. Oh Jehova. Sasa hekima thamani yake iko wapi? Thamani ya hekima inapimwaje? Tutasoma kidogo. Fungua Ayubu sura ya 28.
Ayubu sura ya 28. Naomba kila mtu asome na ujifanyie personal study katika Ayubu 28 yote. Unajua kitabu cha Ayubu kina mafunuo ya kutisha. Hii kitabu kilivyoandikwa ni tofauti na vitabu vyote. Kuna vitu Mungu ameficha humu vya uumbaji, vya milele, vya mbingu, na kuna namna Ayubu anamfunua Mungu kuliko kitabu chochote. Haleluya. Kwa hiyo you must have your own personal study in this book. Take your time. Na ukija ukafanya uchambuzi wako through this book, utashangaa that ufahamu wako kwa habari ya Mungu utahama na hautachukua namna ya Mungu alivyo kama ulivyowahi wakati wowote. Huyu jamaa alipewa siri kubwa. Watafiti wa maandiko wanasema Ayubu aliishi kabla ya kitabu cha Mwanzo. Sasa tutasoma kuanzia mstari wa 12. Naomba kila mtu awe hapo. Tutasoma mstari wa 12 mpaka wa 28. So nataka utulivu.
Bali hekima inapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema, haimo ndani yangu, na bahari yasema, haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedhaluki wala bilauri. Naam, kima cha hekima chapita marijani. Yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Basi hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai, na kusitirika na ndege wa angani. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Maana anatazama hata miisho ya nchi na kuona chini ya mbingu nzima, apate kufanyia upepo uzito wake, naam, ayapima maji kwa kipimo. Hapo alipoiwekea mvua amri na njia kwa umeme wa radi, ndipo alipoiona na kuitangaza, alithibitisha, naam, na kuichunguza. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna chochote cha thamani duniani kinachoweza kulinganishwa na hekima. Haleluya. Dhahabu ya Ofiri ikasema, hatuijui hekima, haikai kwetu, wala thamani ya hekima hailinganishwi na uthamani wetu. Kwa kila kilichoulizwa kilionyesha nafasi ya hekima Ni nafasi nyeti na nafasi iliyo juu mno. Haleluya. Kwa hakuna kitu hata ungepiga thamani ya vitu vyote vya duniani bado haiwezi kununua hekima. Kwa sababu hekima ni ya thamani mno. Hivyo ambavyo vinatajwa kwamba labda thamani yake ilinganishwe nayo, hivyo vyote viliumbwa kwa huyo hekima. Bwana asifiwe. Sasa Bible inataka kutuelezea tunawezaje kupata hekima. Tunawezaje kupata hekima? Nifate kwa makini sana. Watakatifu wa nyumba hii mpo? Ili lango huku mpo? Nyie mnaitwa lango gani huku? Maana wale wakanda wana majina yao. Nafikiri na hivi vipande hivi na vyenyewe vipewe majina. Bwana asifiwe. Sasa hekima unawezaje kuipata? Maana mauti ikaulizwa, asema mimi nasikia tu rumors, lakini mimi hapa sijui wala sielewi inapotokea wala inapoingia. Ndege wa angani wakaulizwa, wakasema hapana, hata kusikia habari ya hekima hatujawahi. Sasa ili uwe na hekima unaipataje? Ndio sasa mstari wa 28 unaanza kuongea. Anasema kumcha Bwana, haleluya. Kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Na kuacha uovu ndio ufahamu. Nifuate kwa makini sana. Tukisema kumcha Mungu, kumcha Mungu ni msamiati. Kumcha Mungu ni kupi? Ni kutembea taratibu, ni kuwa mnyonge. Kumcha Mungu ni kupi? Ni kuvaa mavazi marefu. Dini zetu zilituambia kumcha Mungu ni nini? Kule ulipoitwa mcha Mungu, kule walikuwa wanaangalia mambo ya nje, walikuwa wagusi ndani. Lakini kumcha Bwana hakutokei nje, kunatokea ndani kwenda nje. Kwa kumcha Mungu ni kupi? Cha kwanza ya Kirumi, andika ya Kirumi ya kwanza. Ukisema unamcha Mungu, kwanza unamtii kwa kila namna na kwa mwendelezo. Unamtii kwa kila namna na kwa mwendelezo. That is kumcha Bwana, namba moja ya Kirumi. Namba mbili ya Kirumi, kumcha Bwana ni kumuimitate, ni kumfata kwa kumuiga anachofanya. Namba tatu, kumcha Bwana ni kujinyenyekeza kwake kwa kugairi ya kwako na kufanya ya kwake. Ni kiwango cha kujinyenyekeza kwa kugairi mambo yake ili ufanye ya kwake. Namba 4 ya Kirumi, kumcha Bwana ni kumpenda kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote na kwa roho yote. Kumcha Bwana. Kwa hiyo tunapozungumzia kumcha Bwana ni kumuishi, ni Kiwango cha kumuishi. Chanzo cha hekima ni kumcha, sio kuja kanisani, kumcha. Sio tu kusikiza Biblia hapo ukafunga. Kumcha ni kuyaweka hayo kwenye matendo hayo anayokufundisha kila siku. Sasa kuna tofauti kati ya hekima ya Mungu na hekima nyinginezo. Kuna tofauti. Ninaposema kuna tofauti kati ya hekima ya Mungu na hekima nyinginezo, sasa hizo hekima nyinginezo ni zipi? Maana tangu tumeanza tunaongelea hekima ya Mungu. Hizo hekima nyinginezo ni zipi? Hekima nyingineyo ya kwanza ambayo sio ya Mungu ni hekima ya ulimwengu. Ulimwengu una hekima zake. Hizo hekima zake ndizo zinazo guide mifumo ya kiutawala wanaojiwekea, mifumo ya kiutendaji wanaojiwekea. Hiyo mifumo ni mifumo yao ya kiakili, sio mifumo inayozaliwa kwa Roho Mtakatifu. Ni mifumo ya fikra zao. Mifumo ya ulimwengu haijazalishwa na Mungu, ni wanadamu wenyewe waliojiweka na kuwekwa kwenye maongozi hutengeneza mifumo ya kuitawala dunia ambayo inaweza ikawa ni kinyume na Mungu anachosema. Kwa hiyo sisi hatupo kuiishi au kuicha mifumo ya ulimwengu, kwa sababu tukiicha mifumo ya ulimwengu, kinachozaliwa sio hekima ya Mungu, ni hekima ya ulimwengu ndani yetu. Kanisa la Bwana la mchana, mpo? Hekima tofauti na hekima ya Mungu. Namba 2, hekima ya wanadamu. Kuna tofauti kati ya neno mwanadamu na mtu. Nifuate kwa makini sana. Tunaposema hekima za wanadamu, wanadamu ni watu gani? Ni watu gani? Kwanza, andika moja ya Kirumi, wanadamu ni watu gani? Kwanza, wanadamu ni watu wasio na Roho Mtakatifu. Namba 2 ya Kirumi, wanadamu ni watu ambao roho zao hazina uzima ukikaa ndani yao. Kwa hiyo namba 2, wanadamu ni watu ambao uzima wa Mungu haukai ndani yao. Namba 3 ya Kirumi, mwanadamu ni nani? Ni yule ambaye roho yake i katika kufa, roho yake i katika kufa, au roho yake ni mfu, imekufa mbele za Mungu, ijapo anatembea. Mwanadamu ni nani? Namba 4, mwanadamu ni nani? Ni yule anayetembea kwa kuongozwa kwa njia ya mwili. Anaongozwa kwa njia ya mwili au matakwa ya mwili au matendo ya mwili, anaitwa mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu hekima yake sio hekima yetu. Bwana asifiwe. Sasa utajuaje kama una hekima ya kibinadamu? Utajuaje? Kabla sijazungumzia hiyo, nimalizie hiyo hekima ya mwisho ya iliyo nje ya Mungu, ni hekima ya kipepo, devilish wisdom, Hekima ya kipepo. Nifuate kwa makini sana. Hizi hekima tatu tulizozisema, hekima ya dunia, ya ulimwengu, hekima ya wanadamu na hekima ya mashetani, zinafanya kazi pamoja. Huwezi ukawa na moja na nyingine usiwe nayo. Hawa ni marafiki, wana operate pamoja, wanaenda pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu akiwa na hekima ya kibinadamu anatembea pia katika hekima ya ulimwengu, anatembea pia katika hekima ya mashetani. Amina. Na Bwana Kristo Yesu kwa Roho wake Mtakatifu ameshatutoa hapo. Ametutoa hapo. Wewe hautatumika kwenye hekima ya kipepo wala hekima ya wanadamu wala hekima ya ulimwengu, sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Una hekima yako, umetofautishwa. Ndio maana wewe ni nuru katikati ya giza. Kwa unavyoenenda wewe ni tofauti na wote, kwa sababu namna ya hekima inayotusimamia ni tofauti. Sasa tuangalie sasa, wewe mwenyewe utajuaje kama unatembea katika hekima ya Mungu au hekima ya nani? Hekima hizo tatu hizo. Sasa kwenye hekima ya mapepo, ya wanadamu na ya ulimwengu, dalili yake kwamba unatembea humo, ya kwanza ni uchungu, bitterness. Bitterness. Muulize jirani yako, umeshawahi kuwa na uchungu wewe? Muulize vizuri, unaujua uchungu wewe? Uchungu sio hekima ya Mungu, ni hekima ya wanadamu, sio hekima ya Mungu. Yaani wewe ulio katika Kristo Yesu hutakiwi kutembea katika uchungu, hutakiwi kubeba uchungu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni nyumba ya Mungu. Aha. Mungu Baba anafanya kazi sio kutokea mbinguni. Aha. Tuangalie kule juu. Kuna bata, lakini si watu wanasema mbinguni kule. Lakini Bible inasema Mungu Baba, Mungu Mwana wanakaa ndani yetu kwa huyo Roho Mtakatifu tuliyepewa. Maana mahali anapokaa Mungu, sio tunasema mbinguni. Kule ni angani, lakini mbinguni ni wapi? Mbinguni, oh God, mbinguni ni humu. Nilijua nimekukanyaga usije kupata uchungu. Haleluya. Sasa uchungu ni nini? Uchungu ni nini? Uchungu ni jeraha. Ni jeraha zito linalouelemea moyo. Ni jeraha. Uchungu ni moyo unaovuja damu isiyoonekana kwa macho. Namba 3, uchungu ni nini? Uchungu ni moyo uliobeba mzigo mzito. Namba 4, uchungu ni nini? Uchungu ni moyo uliojaa vilio na maombolezo yasiyoisha. Mtu mwenye uchungu ni kama chuma kilicholiwa na kutu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la mchana.
Naomba unielewe, matukio ya maisha yapo, lakini matukio ya maisha hayapo ili yakutafune. Hapana. Matukio ya maisha yapo ili yaudhihirishe utukufu wako, ili yadhihirishe umebeba nini, ili yadhihirishe wewe ni nani. Matukio yanapokuja kwenye maisha huwa hatupangi kwamba ni tukio gani kesho litaingia. Unajikuta uko ndani ya tukio, lakini hilo tukio linapaswa kuleta utukufu kwa Yahweh. Naongea na watakatifu wa mchana. Sikiliza. Unaweza ukakutwa na jambo, lakini hilo jambo linapokuja linakuja kusababisha ngazi ya kupanda ili uende kwenye utukufu mwingine. Hilo jambo haliji kukuingiza shimoni, linataka kuonyesha kwamba wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Hivyo jambo lolote haliwezi kuelemea, kila jambo linakuta ndani umejaa utukufu wa hekima za Mungu. Yale yanayotokea yanageuka kuwa mtumishi wako ili uende ngazi nyingine. Naongea. Uchungu hautaki kukaa ndani yako. Utakuta mtu anaje, nimeumia, nimeumia, nimeumia kwa kweli, niacheni tu. Na ama kanisa. Mimi kwa kweli siji tena, nimeshachoka, huduma naacha, uongozi naacha. Wewe una hekima ya kibinadamu. Hekima ya Mungu, lije lijalo. Haleluya. Niko vizuri, lije lijalo. Haleluya. Litafute njia yenyewe lenyewe, lakini mimi siondolewi, siondolewi. Chuma kinaponunuliwa kinakuwa cheupe kisafi. Kinapokutana na hali ya hewa, maji maji, kile chuma kinaanza kuliwa, kinaliwa, kinasogea, kinaliwa, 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 hata kama kilikuwa kizito, kinaliwa, kinaliwa, kinaliwa. Uchungu ni kansa ya kiroho. Unapokuwa na uchungu, nakwambia hata ukiwa mjamzito huwezi kujifungua. Huwezi kujifungua. Kwa nini? Ule uchungu unapelekea kiuno hakifunguki, pambaja hazifunguki, njia hazifunguki, nyonga hazifunguki. My God. Unapofanya biashara ukiwa na uchungu, unageuka kuwa mchawi wa kazi yako mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu mwenye uchungu haongei neno jema, haongei neno jema. Umefika kwenye biashara yako, umekata tamaa mwenyewe, unailaani mwenyewe, unaisemea vibaya mwenyewe, una mteja akisema hicho sijakipenda, badala ya kumwambia oh wow, lakini kuna vitu vingine navileta wiki ijayo, njoo wiki ijayo utakuta hivyo vitu, lakini pia kuna vingine nimeviagizia, kwa naomba yani siku nyingine ukipita utavikuta. Mungu akubariki. Mungu akubariki, nakupenda. Jisikie vizuri. Anarudi, haleluya. Lakini kwa hauna, anaondoka. Bullshit. Watakuja wengine. Siwe nongwa. Tayari huyo mteja umemfukuza na nyuma yake kuna 100 wengine umewafukuza. Uchungu hauna jema. Haleluya.
Mtu mwenye uchungu hata ukimwambia umependeza, mimi nani? Mimi muongo, pendeza gani? Pendeza pendeza mimi? Wapo wanaopendeza. Acha mambo yako huko. Nani apendeze? Hataki. Hata ukimwambia umependeza, hata ukimwambia una uso mzuri, hataki. Anajiona sio yeye, amejifuta, afai kwa sababu ya madhabahu ya hekima ya wanadamu. Leo natangaza uchungu apigwe. Mimi nakwambia, unapobeba uchungu unakuwa kitu kibaya, kitu kibaya. Mapepo yote yatakufuata. Bible inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ule uchungu ni kama mnyama anapokuwa porini. Mnyama akipata jeraha, sasa unajua damu ina harufu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, unajua harufu ya damu yako? Unasikia? Unajua harufu ya damu, we mchawi nini? Damu ina harufu. Sasa mnyama wakati wako porini, upepo unavuma, unaanza kuona mnyama anayetoa damu anapeleka harufu ya damu kwa wanyama wanaowinda. Kwa hiyo mnyama anapoanza kubleed ana attract kuwa chakula. Unapokuwa na uchungu, tumesema moyo wako una bleed. Unakuwa na donda, wanadamu wenzako walioni, lakini uko ulimwengu wa roho unasomeka kwamba damu hiyo inavuja. Kwa hiyo una attract mashetani yote, magonjwa yote, maudhi yote, kero zote, tabu zote, shida zote, udhia wote, magumu yote yanakuvaa. Hapo shida sio Mungu. Haleluya. Kwa tunachohitaji, Bwana asifiwe. Sisi tumevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hii dalili inayoonekana kwa wale wanaotumika kwenye hekima ya kibinadamu haitakiwi kuonekana kwetu, kwa sababu sisi tuna hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu haina nini? Haina uchungu. Haina uchungu. Hasa nyingine nitazitaja tu hapa, muda wangu umeshaniishia kabisa. Haleluya, mpigie Bwana makofi. Nyingine ni wivu. Wivu, unakuwa na moyo wa wivu. Nyingine kuchanganyikiwa, confusion. Kitu kidogo umechanganyikiwa. Hauna utulivu, umechanganyikiwa. Usiseme umechanganyikiwa. Kingine mashindano, competition. Unakuwa mtu wa mashindano. Unataka uonekane wewe ni bora kuliko mwingine, wakati kanuni inasema mfanye mwingine kuwa bora kuliko wewe. Unajua sisi tumeitwa kuwatumikia watu. Kwa hiyo kwetu sisi ni wanyenyekevu, hatuna mashindano. Ukimwona mtu ameinuka, unashangilia kuinuka kwake, unasifu, unatoa sadaka kwamba jamani, Theodora sasa hivi anaonekana kwenye mtandao. Haleluya. Na kweli nikamchungulia, da, anaonekana ana ma likes kama zote, ma viewers kama wote. Haleluya. Nani angejua Theodora yule? Bwana, kumtumikia Mungu na heshima. Kumtumikia Mungu kunaleta uthamani. Usikae tu bila kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Inuka na jambo lako. Kama ni kwenye seli, kama ni kwenye zoni, kama ni kwenye kanda, inuka na jambo lako. Usikae kama picha kwenye nyumba ya Bwana.
Maana katika utumishi kuna kuinuliwa. Hautajua kwa njia gani, hautajua namna gani. Ainuae sio mwanadamu, ainuae ni Bwana. Haleluya. Unaweza ukaangalia mambo yako, njia zako, unasema mimi hela nilionayo, mavazi nilionayo, nainukaje? Mungu angalie hayo. Alimwambia Ibrahim, nitakuinua, nitakukuza, nitalikuza jina lako juu ya mataifa. Oh God. Sasa ndio hivyo, tunamcelebrate nani? Tunamcelebrate Theodora na wengine wengi wanakuja. Amen. Uchunguzi haufai, hautaki kubeba uchungu. Si sio boksi la kubeba uchungu, haifai. Mtu akisema labda wewe unatolewa kwa zawadi, mimi napewa zawadi ndio wewe. Nikikunjua humo ndani, nikaanza kukuta humo ndani kuna vitu ambavyo vimekufa, vimeharibika, vinanuka, si nitaenda kutupa? Kwa sababu mtu mwenye uchungu hafai. Hafai hata kwa ndoa, hafai hata kwa kazi, hafai hata kwa nafasi, hafai kwa lolote. Mtu mwenye uchungu ataharibu tu. Naona watu waliopakwa mafuta, mafuta ya hekima ya Mungu, hawana uchungu ndani yao kwa jina la Yesu. Nyingine tumalizie hapo. Nyingine, ugomvi, hekima ya kibinadamu, hekima ya ulimwengu, hekima ya mapepo. Ni mgomvi, yeye ana dogo, ni mgomvi, yeye amekaa tu kiugomvi, ni mshari, anatafuta soo. Umpite tu hujamsalimia. Hey, atusalimie sisi, atatusalimiaje? Sisi ametuona mijusi, atusalimie sisi. Anaanza, anapaza sauti, anaenda, anaongea vitu mpaka huyo mtu asikie. Mtu mshari, mgomvi, ana hekima ya kibinadamu. Wewe kama mtu hajakusalimia, wewe si ukamsalimie? Nani akwambia wewe ndio uanze kila siku? Jamani, yaani wewe ukae hapo, watu wote wa kanisa hili wakufuatie wewe? Hapana. Haleluya. Ukiona watu hawajaja, inuka. Haleluya. Anzia nyuma kule, salimia asiyekujua, salimie na yule, mkumbatie na yule, mpe hagi na yule, mfanyie na yule. Haya ndio maisha. Mwenyewe utajishangaa kiburi chote kimekufa ndani. Haleluya. Lakini mtu mshari anatafuta tu pa kuanzia. Pa kuanzia ni wapi? Hapo wana praise hapo. Useme wewe toka. Toka imbe mwingine. Pale, pale, pale pagumu pale. Wewe toka, unakosea kuimba, aimbe mwingine. Mtu anakukata jicho pa. Yes. Unasema nimekuelewa. Haleluya. Pale. Oh. Unahitaji kuwa mwanana pale. Unatakiwa uwe flexible. Unaweza ukatolewa muda wowote, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Naambia acha mwingine aimbe. Sasa wewe utadhania mic hivyo umetoka nayo nyumbani. Lakini huyu mtu mwenye hekima ya kibinadamu ni mselfish, mbinafsi. Mbinafsi, ana umimi. Hataki mwingine asifiwe, hataki mwingine apewe heshima, hataki mwingine nafasi. Ni yeye tu, ni yeye tu ndiye aonekane, apewe heshima, athaminiwe, apendwe. Ni yeye tu, na msipompa hicho, ni hatari. Hii ni hekima ya kibinadamu.
Lakini ya mwisho kwa leo ni uasi. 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 Uasi hatusemi kwamba labda watu ambao wako nje kule hawamjui Mungu ni waasi. Huu ni uasi kwa kutokufanya Mungu anachotuagiza. Tunapoishi Mungu akisema hatufanyi, tunatembea kwenye hekima ya kibinadamu, tunajionyesha si wenyewe waasi. Kwa hiyo hii ni hekima ya kibinadamu ina operate kutoka ndani yetu. Bwana asifiwe. Hekima ya Mungu ni ya tofauti kwa sababu mazao yake hayatofautiani na mazao yanayoitwa tunda la Roho. Kwa katika hekima ya Mungu utatambua huyu mtu ana hekima ya Mungu. Cha kwanza, ana amani. Muulize jirani yako, umewahi kupoteza amani yako wewe? Muulize tena, unajua amani shilingi ngapi? Kule duniani kule unaona watu kwenye baa mpaka saa 9 usiku wanatafuta amani. Mtu anakaa baa masaa anatafuta faraja, kuna kitu kitokee na akiji. Mtu ana mke wake lakini ana nyumba ndogo kule, ana nyumba ndogo kule na kule na kule, anatafuta amani katika hizo nyumba zote na haipati. Yaani wewe amani ulionayo, oh God, wanapotafuta kule hata robo yake hawezi kuipata kulinganisha na amani ulionayo wewe hapo. Amani ulionayo sio bure. Sio babu yako alisababisha uwe na amani. Hapana. Kuna mwanaume wa wanaume alienda msalabani akakaa achukue adhabu iliyopaswa uipate wewe, akaichukua ile adhabu aibebe yeye ili iwe mbadala wa amani yako. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa wapi? Juu yake. Kwa mwanaume alitandikwa, mwanaume alipigwa, mwanaume alivuliwa nguo, akatemewa mate, akafanyiwa vituko ili wewe uishi kwa amani. Leo unasema leo sina amani. Bible inasema wana amani nyingi. Wanayo, unayo, sio utakuwa nayo. Wana amani nyingi wanaoipenda sheria ya Bwana, wala hakuna nini? Hakuna cha kuwakwaza. Haleluya. Wewe unajisifia nimekwazika, yaani wamenikwaza, yaani kwenye timu wamenikwaza, siendi. Yaani wale watenda kazi wamenikwaza, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, mimi nataka nikae nyuma, kaa hapa, kaa hapa, wamenikwaza na Jumapili siendi. Hekima ya kibinadamu kule. Unajua ile hekima ya kibinadamu ukiangalia Bible inavyotafsiri, hekima ya kibinadamu inaitwa ni hekima ya wanyama. Mwanadamu asipokuwa na Roho Mtakatifu hana tofauti na mnyama. Wana amani nyingi. Yaani wewe my dear, unajua leo ni mwezi Februari. Yaani una amani bila sababu, una amani. Haleluya. Unajua ukiwa na amani, yaani ukiwa na amani ukilala una utulivu. Unajua mtu akilala ana amani, mpige picha ndio utaelewa somo. Yaani una utulivu, hauhangaiki. Unajua mtu kabla hujalala miwazo yote inakusanyika. Kama ndani yako uko vibaya, Miwazo yote ulivyotendewa, ulivyofanyiwa, ulivyokataliwa, ulivyoachwa, disappointed nini na nini, vyote vinakuja taa kama vile screen. Oh God. Lakini nataka kutangaza leo, amani ya Kristo imewekwa ndani yako kama mito katika jina la Yesu. Na hiyo ndio ishara. Haleluya. Ndio maana Bwana, haleluya. Hebu mpe jirani yako smile. Hebu unaona, utamani umpige picha. Bwana smile inanoga Bwana, mtu asikudanganye. Smile inauza. Linauza. Smile inaleta uhai. Ndio shule za wazungu. Ndio maana unaona wazungu, yani yuko tu wanafundishwa. So umekaa pale mtendakazi unapokea wageni, Una mibifu yako umenuna tu. Leta begi, nipe begi. Nipe begi. Na yule naye mgeni anakuja, nakupaje begi langu wewe? Mtu wa hali yako hiyo nakupaje begi langu? Unajua una uso wa mtu kuachia begi. Haleluya. Naiona hekima ya Mungu ndani ya watu wa Mungu. Piga kelele kwa Bwana. Sema, ewe Roho Mtakatifu, moyo wangu umeumbana na hekima yako, na hakuna yeyote anayeweza kutangua. Mimi ni mmiliki halali wa hekima juu ya hekima zote. Piga kelele na shangwe kwa Bwana.